Ni wasaa mwingine tena, mtazamaji wa Fahari Yetu, tunakutana katika kipindi hiki. Leo hii tuko hapa Azam ICD Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Tukiangalia eneo hili ni maalum kwa ajili ya kupokea na kuhifadhi makontena ambayo baadaye yanaenda kwa mlaji au mteja. Jina langu ni Rehema Salim, karibu. Azam ICD au bandari kavu ni mojawapo ya kitengo ndani ya makampuni ya Said Salim Bakhresa. Ilianza majukumu yake mnamo mwaka 2009 ili kusaidia kupunguza msongamano wa makasha yanayotoka bandarini, ikiwa ni mojawapo ya ICD chache zilizoanza shughuli zake wakati huo.
Wakati bandari ya Dar es Salaam imepata changamoto ya congestion between 2007 na 8. Kwa hiyo serikali ikaamua kuomba private sector wasaidie katika kutatua changamoto ya bandari, kwa sababu eneo la bandari lilikuwa dogo na makontena yalikuwa mengi, mizigo ilikuwa imeweka, congestion ilikuwa kubwa. Kwa hiyo katika makampuni yaliyotikia wito wa serikali, mmoja wapo alikuwa ni mzee wetu Said Salim Bakhresa, akaamua kuwekeza katika kuanzisha bandari kavu mwaka 2009, na Oktoba 2009 bandari kavu ya Azam ICD ikaanza rasmi. Moja katika bandari kavu waanzilishi, wakitoa na wengine watatu wanne walikuwepo hapo mwanzo.
Kadiri miaka ilivyozidi kuongezeka, bandari kavu hizi ziliongezeka na sasa zimefikia si chini ya 18.
Kila mwaka ukienda uhitaji unaongezeka, kwa hiyo na eneo la bandari halikui kama tunavyojua. Kwa hiyo kumekuwa na uhitaji kwa na bandari kavu zaidi kutokana na changamoto za bandari. Meli zinakaa sana, uta encourage kusubiri. Kwa hiyo uwepo bandari kavu unafanya bandari ipumue ili iweze kupata nafasi ya kufanya vessel operation na kuweza kutransfer makasha kutoka bandarini kwenda kwenye bandari kavu, hatimaye wateja wapate mizigo yao kwa wakati na biashara ziweze kuendelea.
Kila ifikapo asubuhi, shughuli katika bandari kavu hii huanza kwa kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa, kama ambavyo meneja uendeshaji anaeleza.
Vitu ambavyo naangalia ni kuhakikisha kwamba container zimehama kwa wakati kutoka bandarini kuingia hapa kwetu, lakini pia kwamba masuala ya documentation yote yanafanyika vile ambavyo yanatakiwa. Nyaraka zote zipo sawa kwa ajili ya kasha ambalo linatakiwa kutoka kwa siku hiyo au kwa makasha ambayo yanatoka kwa siku hiyo, lakini pia kwamba upande wa yard kuko sawa, container zinawekwa kwa wakati kwa ajili ya ukaguzi, container ambazo zinatakiwa kutoka zinatoka kwa wakati, kwamba taratibu zote na sheria zote zimeenda sawa ili kasha litoke.
Bandari kavu hii imegawanyika katika vitengo mbalimbali, ilhali kila kitengo kina umuhimu wake katika kuhakikisha wateja wanahudumiwa ipasavyo.
Kwanza tuna operation department ambayo ina vitengo kadhaa. Ndani ya operation department kuna port operations ambao kazi zao wao ni kuhamisha container kutoka bandarini kuleta hapa ICD. Alafu tuna kitengo cha documentation pale pool, wao ndio huwa wanachakata hizi nyaraka kwa ajili ya kuprocess malipo na kwa ajili ya kufanya booking za verification na mambo mengine ambayo yanaendana na shughuli za kiforodha.
Ni wateja wanaokuja hapa kwetu kwamba wanafuata zile taratibu ambazo zinatakiwa kuhakikisha wamepata release pamoja na delivery order na kila kitu kimelipiwa upande wa tax, wafage, corridor levy, kila kitu kimelipiwa vile kiusahihi ambavyo inatakiwa ili kasha hilo liweze kutoka.
Alafu tuna idara ya yard ambayo kazi yake ni kustore container, kuzipanga kama kwenye mablock mnavyoziona. Kila block kuna block la 20, kuna block za 40. Kwa hiyo lazima container zipangwe kwa mpangilio maalum ili kurahisisha movement ya container from sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu container hiyo inaweza ika move verification leo, baada ya verification inabidi irudi tena block, kwa sababu hujui agent ataitoa lini. Kwa hiyo lazima uzipange kwa mpangilio mzuri ili wakati wa kutoa kusiwe na changamoto kubwa.
Lakini pia ndo sehemu ambayo makasha yanawekwa chini kwa ajili ya ukaguzi ambao unasimamiwa na TRA pamoja na sisi wenyewe tukiwepo na other government departments ambao ni TBS, Atomic na wengine.
Kwa hiyo vile vile tuna idara ya maintenance ambayo ina deal na mashine zote hizi. Vile vile ina deal na mambo ya safety hapa kazini, health and safety bandarini ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo maintenance wana deal na mambo ya mashine. Alafu vile tuna kitengo cha finance. Bila finance mambo hayaendi, malipo yanafanyika na finance. Vile vile tuna kitengo cha IT.
Ambacho kiko hapa kusupport. Tunatumia system ya Capella system ambayo kwa kweli kwa hapa Tanzania nafikiri ni ICD pekee ambayo tunatumia system ambayo inatumika na nchi nyingine duniani. Capella ni logistic system ambayo inakubalika duniani, ni ya kisasa, inafuata standard za kimataifa. Kwa hiyo tuna system nzuri ambayo unaweza ukatrack container jinsi ilivyoingia, ilivyotoka, limelipiwa, halijalipiwa. Yani very very good system ambayo tunayo ya IT.
Biashara katika Azam ICD ikaongezeka kutoka kwa wateja wa ndani na hata wa nje, pia huku ikitajwa kuwa na mashine bora na za kisasa za utendaji wake zenye uwezo mkubwa kwenye kutoa huduma.
Kwa kweli tulianza na container chache chache kwanza kwa sababu miundombinu ilikuwa bado haijakuwa rafiki. Kwa hiyo mambo ya logistics yalikuwa hayajakaa sawa. Kwa hiyo tulianza na container chache chache 400, 500, lakini kila siku zikenda miundombinu ya custom inaboreka, bandari wameongeza vifaa na sisi tumeongeza vifaa. Tuna vifaa vya kisasa kabisa, state of the art machine mmeziona. Tuna reach stacker tatu ambazo ni za kisasa kabisa. Kwa hiyo inafanya operation zetu kuwa nzuri, na kwa kweli tuna huduma nzuri ambayo inavutia wateja wa nje, kwa maana ya kwamba wa nje ya Tanzania na ndani, kwa sababu sisi hapa tuna wateja wawili wakubwa. Mteja wa kwanza ni group companies, makampuni yote kama unavyoona Bakhresa yote container zao zinapitia hapa, alafu na group company nyingine, alafu tuna wateja wengine wa nje ambao wanapendelea huduma zetu, huwa tunafanya nao kazi hapo kwa pamoja vizuri sana.
Tuna uwezo wa kupokea kontena 70 kwa siku, na kontena za ukaguzi kwa siku zinafika, inategemea na mazingira, maana hali ya hewa na mambo mengine, lakini kwa siku tunaweza kuweka chini kwa ajili ya ukaguzi kontena 70 mpaka 100, na tunaweza kutoa kontena zaidi ya 100 kwa siku moja.
Ushirikiano na taasisi nyingine ni muhimu sana, hususan za serikali, katika kuhakikisha kila jambo linaenda sawa.
Kwa kweli ushirikiano wetu ni mzuri sana sisi na taasisi za serikali, kwa sababu tunategemeana. Ili na wao waweze kufanya kazi zao vizuri, lazima na sisi tuwe vizuri. Tuwe vizuri katika eneo la kuhamisha container kutoka bandarini kwa wakati. Zikifika hapa wakifanya booking ya verification, mashine ziwe tayari kupeleka container. Wakati wa kufanya offloading ya mzigo, mashine zetu za fork ziwe tayari kutoa mzigo kwa ajili ya ukaguzi wa kiforodha. Kwa hiyo tuko nao vizuri sana, especially TRA ambao ndio mdau mkubwa. Kwa hiyo tunaenda nao vizuri, na zikitokea changamoto huwa tunakaa tunajadiliana, tuna resolve.
Lakini pia changamoto nazo ni mojawapo ya kazi, na hapa meneja mkuu anatueleza changamoto zilizopo.
Upataji wa makontena haya. Unajua kontena hizi huzipati tu hivi hivi. Kuna utaratibu ambao bandari kupitia port director huwa ana nominate hizi container kwenye ICD tofauti tofauti. Sasa saa nyingine huwa kuna changamoto kupata hizi container. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo mara nyingi tunalalamika kwa TASAC ambao ndio regulator wa sekta yetu hii, kwamba huu utaratibu wa nomination uangaliwe ili kuwe na fairness katika kunominate makontena katika kila ICD.
System kuwa down. System inapokuwa down inamaanisha tunashindwa kuhamisha kontena kwa wakati, lakini pia kama kontena tayari liko hapa inakuwa kwetu ni vigumu kuifanyia kazi kwa wakati ule ambao ni sahihi, kwa sababu kwa kazi zetu sisi zaidi tunakimbizana na wakati. Lakini changamoto nyingine ni inapotokea labda tumepata breakdown ya machines zetu. Japokuwa hizo changamoto zote ni zile ambazo tunaweza kuzifanyia kazi na tunazimaliza na kuendelea na siku ya kazi kama inavyotakiwa.
Ndani ya Azam ICD kipo kitengo maalum cha uingizaji na usafirishaji mizigo ndani ya nchi, ambapo mkuu wa kitengo hiki Saif Suleiman Sareva anatueleza.
Kama tunavyofahamu kwamba kamishna wa forodha anatoa leseni kwa makampuni kusimamia kazi hizi kwa niaba yake chini ya usimamizi wake. Kwa hiyo katika makampuni ya Bakhresa mimi ndio kiongozi wa kusimamia bidhaa zinazotoka na kuingia nchini kwa kufuata utaratibu ambao umewekwa na forodha na taasisi zingine za kiserikali. Kazi zetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunasimamia na kwanza tunamshauri supplier wetu au anayetu supply mizigo Taratibu za nchi zilivyo, ili anapoleta document na kila kitu kiwe katika utaratibu unaofaa. Lakini vile vile ni kusimamia na kwamba clearance zetu au uingizaji wetu au usafirishaji wetu wa hiyo mizigo unafuata sheria za nchi.
Kitengo hiki chenye wafanyakazi wasiopungua 45 kina uwezo wa kuhudumia meli zisizopungua 30 kwa mwaka, huku makasha pekee yakiwa zaidi ya 250.
Kwa kweli sisi tumejipanga vizuri kwa sababu kama unavyofahamu Bakhresa mara nyingi makampuni yake na taratibu zake kwamba huwa hakurupuki, lazima anapanga vitu kwa utaratibu. Kwa hivyo kwa mimi binafsi yangu kwenye idara yangu na wafanyakazi wasiopungua 45 ambao tuliopo hapa Dar es Salaam kama makao makuu, wapo waliopo katika border point kama Rusumo ambayo ni boda ya Rwanda, Kabanga boda ya Burundi, Namanga boda ya Kenya na kadhalika. Lakini vile vile tuna watu Dodoma ambako sasa hivi kama tunavyofahamu serikali iko Dodoma, sehemu kubwa ya utendaji wa serikali wako Dodoma. Kwa hiyo tuna ofisi Dodoma pia kwa ajili ya kurahisisha taratibu zetu zinapolazimika kwenda katika ofisi mbalimbali za serikali zilizopo Dodoma. Kwa hivyo tumejipanga. Bado pamoja na hayo tuna mizigo midogo midogo ile ambayo tunaita loose cargoes. Tunayo mingi sana. Kuna ambayo inatoka Kenya, kuna ambayo inatoka nje ya Afrika Mashariki. Mizigo ni mingi, lakini tumejipanga vizuri. Kama unavyofahamu viwanda vyetu vinalishwa vizuri na vya hapa ndani na vya nje ya hapa Tanzania ambavyo vinatumia bandari ya Tanzania.
Pamoja na huduma mbalimbali zinazotolewa katika ICD hii, biashara ya kusafirisha pumba nayo ni mojawapo inayochangia kuongeza mapato.
Na tunapeleka nchi nyingi. Tuna staff hizi brand, maanake wheat bran, pumba ni wheat bran. Tunapeleka nchi nyingi sana. Kwa mfano tunapeleka Haiphong, port ya Haiphong which is in Vietnam. Tunapeleka Salalah, Oman. Tunapeleka Doha Port, Qatar. Tuna Bangladesh, Chittagong siku hizi tumepata oda nyingine, tunapeleka hizo nchi nyingi. So it's all production ya flour, by product ya wheat, ni wheat bran. Ndio tunaipeleka, tuna export to these different countries.
Pumba hizi zimekuwa pendwa sana kutoka Tanzania kutokana na ubora wake, ambapo zaidi ya makasha 450 husafirishwa kwa mwezi, huku tani zikifikia 14,000 ikitegemeana na msimu.
Unaona, unaweza kushangaa kwa mfano, kwa nini pumba inaenda all the way mpaka Vietnam kutoka Tanzania? Ni mbali, ni Far East. Umeona? Na watu wa Middle East haswa, kwa nini hawa wanapenda pumba yetu? Kwa sababu sisi pumba yetu ina quality. Na kwa nini pumba yetu ina quality? Kwa sababu tunanunua kichele, tunanunua quality kichele. Ndio maana unga yetu, unga ngano ni number one because quality nzuri. Sasa kama unga ni quality nzuri, pumba lazima itoke number one. Ndio maana unaona watu wa Haiphong, watu wa Vietnam wanaipendelea brand yetu, maana pumba yetu ukilinganisha na kuna nchi zingine zile wana export, lakini wana prefer Tanzanian brand, especially ya Said Salim Bakhresa. Wanahimiza tunataka brand ya Said Salim Bakhresa kwa sababu tuna quality, tunapatia shipment on time and parameters iko perfect. So there's a very big thing kwamba we do the shipment as per the schedule.
Mojawapo ya eneo muhimu sana ni kitengo cha fedha, na hapa mkuu wa kitengo cha fedha anatueleza.
We are giving service on 24/7 basis, and our team is working on 24/7 and shift basis.
Sekta hii imekuwa ikifanya kazi katika misingi ya saa 24 siku 7 za wiki, na timu yetu inafanya kazi kwa zamu.
As
Kwenye suala la ukusanyaji mapato, tumeanzisha kaunta yetu ya CRDB hapa hapa. Mteja akija kwenye kaunta yetu ya pesa taslimu na bili, atapata proforma ya malipo. Kulingana na proforma hiyo, pia ataenda kaunta ya benki ya CRDB na ataweka kulingana na proforma na mfumo wetu wa Kapela unavyosoma.
Mara tu mteja atakapopeleka proforma ya benki CRDB, inakwenda kuangalia mfumo wetu wa Kapela kama proforma hiyo inatoka katika idara yetu ya malipo au la. Na baada ya kuthibitishwa na kufanya mambo yote hayo, kisha watakubali fedha kutoka kwa mteja na wataweka benki na watatoa hati ya amana inayogongwa muhuri. Kwa hivyo baada ya kuleta hati ya amana kwa idara yetu ya bili, watatoa na kuhakiki kwamba fedha kama zimeingia kwenye akaunti ya benki au la. Pia wana ufikiaji wa benki wa mtandao, hivyo wataweza kuangalia kama hazina imetolewa au la. Kulingana na mikopo ya fedha, watatoa huduma, watatoa ankara ya mwisho, itaenda kwa idara yetu ya uendeshaji na watapata kibali. Kufuatia kibali hicho, wataleta lori lao hapa, tutapakia kontena kwenye lori hilo na kisha tutaruhusu kutoka.
They will bring their truck and we are loading their container on their truck and we are allowing to get out.
Wataalamu wa mifumo mbalimbali wapo kuhakikisha shughuli za malipo hazikwami, huku huduma ya Azam Pesa ikiwa ni mojawapo ya utatuzi wa malipo.
When we implemented this Azam Pesa portal in
Tulipoanza kutumia tovuti ya Azam Pesa kwa kampuni za Said Salim Bakhresa, maisha yetu yamekuwa mepesi na rahisi sana. Unajua, kwa mtazamo wa malipo, tumeomba wapakiaji wetu na wadau wetu, yote atakayetoa huduma katika kampuni hii, tumeomba wajiunge na Azam Pesa ili fedha watakazokwenda kulipwa ziwe katika njia moja na moja kwa moja ziende katika mifuko yao.
it is on live basis, it is going to their pocket.
Bandari kavu hii ya Azam inasifika sana kwa kuwa na vifaa vya kisasa katika uendeshaji wake.
Nasimamia mashine za reach taker za kubeba makontena. Tuna mashine tatu, Kone crane na moja ya kubeba kontena tupu, na tuna forklift tano, tatu za mbili za tani 3 na moja ya tani 5 na moja kubwa kabisa ya tani 10. Na ni mashine zina computerize nzuri sana na maopereta karibu 10.
Ajira pia zimetolewa hapa Azam ICD, huku wanafunzi nao wakipatiwa ujuzi kwa vitendo.
Na alhamdulillah katika hao pia tunao ambao wako kwenye positions mbalimbali. Kwa mfano meneja mkuu, operations manager wetu ni mwanamke na ameanza hapa muda mrefu sana, almost takriban tangu kampuni hii inaanzishwa. Yeye yuko hapa tangu 2009 na ni mwanamke ambaye anachapa kazi vizuri sana. Kwa ujumla karibu vitengo vyote, katika vingi ya vitengo ambavyo tunavyo, tunao wanawake na wanaume.
Sisi tumejikita hapo katika suala la kuwezesha wenzetu wanafunzi ambao wanafanya program zao either za degree, za diploma, za certificate kutoka Bandari College na NIT na vyuo vingine. Huwa tunapokea hapa kwa ajili ya kuwapa training, kwa sababu training ni jambo la muhimu sana especially katika kazi zetu. Huwa kwa mwaka tunachukua 5, 6, 7 inategemea na request ambayo tumezipata. Kwa hiyo huwa tunajikita kuwafunza ili waelewe kazi inakwendaje, kwa sababu kazi na darasa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo huwa tunakuwa nao hapa, tunawapa training, tunawapa nafasi za kupata hands on, sio maneno tu. Kwa hiyo tunapata hands on, hata maoperator forklift huwa tunachukua vile vile, watu wa tallying, watu wa shipping and logistics, vijana wote huwa tunawachukua kwa sababu tunaamini kwamba leo tumemtrain, kesho anaweza kuwa mfanyakazi wako. Kwa hiyo kama hujamtrain vizuri, anaweza karibu kazi kwako au kwa mwingine. Kwa hiyo tunajitahidi kuwafuatilia kwa karibu. HR wetu huwa anakwenda nao, anatayarisha ripoti zao na walimu wao wanakuja hapa kuangalia. Kwa hiyo hiyo nafasi pia ipo hapa kwetu kama makampuni mengine, na tumejitolea kuwapa wenzetu nafasi ya kuweza kupata mafunzo kwa vitendo kama mitaala yao ya masomo inavyohitaji.
Mikakati ya Azam ICD ni kuhakikisha inakuza biashara zake.
Na tumejipanga kupanuka, kuweza kupata kontena zaidi na kuweza kuboresha vifaa zaidi na vile vile kuboresha eneo la hapa. Tuna eneo la export vile vile ambapo sisi tunasafirisha pumba hapa kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo eneo letu la pumba kidogo, kwa hiyo kuna mkakati wa kulipanua ili kuweza kupata nafasi zaidi kuweza kuhudumia shehena yetu ya pumba kwa wingi zaidi.
Na tunajaribu kupanua nchi zingine.
Kwa mfano sasa hivi tunajaribu tupate soko la China. Tunajaribu sana na kuna maformalities zimeshafanyika, kuna maforms tumeshajaza, my applications, so we are waiting the confirmation kutoka China. Tukipata hiyo order, inshallah tutakuwa tumepanuka soko letu kubwa.
Na watumiaji wa bandari kavu hii wakatolewa wasiwasi.
Nawakaribisha. Azam ICD ni pahala ambapo tunajitahidi na kila siku tunaendeleza ili tuweze kuleta huduma ambazo ni bora zaidi.
Tunatoa shukurani kwa serikali yetu na kwa watendaji mbalimbali wa kiserikali wanaotupa support, na tunaomba pale ambapo kwamba tunakwenda mahali tunakuwa tunakosea tukosolewe ili tuende pamoja.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, kama unavyofahamu makampuni haya yanasifika sana kwa teknolojia ya hali ya juu. Leo hapa Azam ICD Chang'ombe, ni teknolojia gani tunakuletea?
Hizi ni reach stacker cone crane. Ni mashine the best sana katika hapa Tanzania au tuseme katika Afrika. Na hapa Tanzania hizi mashine tunatumia sisi hapa Azam na watu wa TPA 2 bandari. Mashine hii inafanya kazi nyingi sana. Ina uwezo kubeba tani 45, lakini ina uwezo kubeba container tani 35 mpaka hata tani 40 na ikatembea. Mashine hii katika kubeba na ifuata container. Kisha ifuata container, kisha hizi zile loki zake, kuna matundu kwenye makontainer loki 4. Na loki ikishatumbukiza kuna sensa katika kila loki moja. Na ile sensa ikishajibonyeza ndio inajifunga loki. Ili kufungua naifungua mimi. Kujifunga inajifunga yenyewe automatic. Kwa hiyo hata ikiwa juu, hata nikifungua haiwezi kufunguka au haiwezi kushuka container kwa kuanguka kwa kulia ishafunga loki. Loki zake ni mpaka uweke chini ndio ufungue, sensa zikubali kuonyesha taa ya kijani pale ndio uweze kuifungua hii container ukaiachia.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, katika kipengele hiki cha mfano wa kuigwa, leo hii hapa Azam ICD Chang'ombe, ni nani mfano wa kuigwa? Rahma Ahmed Said, meneja uendeshaji wa Azam ICD, alianza safari yake ya kazi mnamo mwaka 2009 akiwa kama mtunza kumbukumbu na kuendelea kufikia kuwa afisa biashara, na sasa ndio meneja uendeshaji wa bandari hii kavu. Na hapa anatuambia siri kubwa ni kujituma na kutokata tamaa.
Mpaka tumefika hapa, kikubwa ni bidii kwenye kazi, kuhakikisha unafata taratibu za kazi zilivyo na unasimamia. Kila pahala kuna taratibu na sheria zake. Kwa hiyo kuhakikisha unasimamia zile taratibu, unazifata, lakini unakuwa na bidii ya kazi. Kwa upande wa wanawake wenzangu naambia kwamba wasiogope kupokea majukumu ya aina yoyote, kwani jambo lolote ukilitaka, ukiweka bidii ni wepesi kwako kuweza kulifanikisha, kwa sababu mwanamke ni mlezi. Kwa hiyo popote pale unaweza ukasimama na ukalisimamia jambo lolote.
Saif Suleiman Sareva, mkuu wa kitengo cha uingizaji na usafirishaji mizigo bandarini, ambaye naye amehudumu katika makampuni haya kwa zaidi ya miaka 27, anasema siri ya mafanikio ni kujituma na kutokata tamaa, lakini pia ushirikiano na taasisi mbalimbali ni muhimu nao.
Sasa hivi tunakwenda katika utaratibu wa kwamba kuhakikisha kwamba kila mtu anawajibika popote alipo kwa wakati aliopo, kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu. Na tunashukuru kwamba tumekuwa na internal training mbalimbali, tunakwenda vizuri kwa kweli.
Lakini pia tunaye meneja mkuu wa Azam ICD, Isa Ahmed Jai. Yeye anasema uaminifu na kujituma nayo ni ngao ya kufanikiwa katika kazi.
Kazi bila kujituma inakuwa haina tija. Kwa hiyo wafanyakazi wetu tunaomba waendelee kujituma, wawe na moyo wa kujituma, moyo wa kujitoa. Vile vile swala jingine la muhimu ni uaminifu. Hii swala la bandari linahitaji uaminifu wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo tunaomba wafanyakazi wetu waendelee kuwa waaminifu na waendelee kuwa waadilifu katika kutenda kazi ili tuweze kutoa huduma bora zaidi kwa wateja wetu.
Basi hadi kufikia hapo ndo tumekamilisha kipindi hiki cha Fahari Yetu kwa leo. Kumbuka leo tulikuwa hapa Azam ICD Chang'ombe, Mbozi Road jijini Dar es Salaam, ambapo ni eneo maalum kwa ajili ya kupokea na kuhifadhi makontena tayari kwenda kwa mlaji au mteja. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea Fahari Yetu, jina langu ni Rehema Salim. Shukrani sana, lakini usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii @official BakhresaGroup. Shukrani.